Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha mapishi. Kama kawaida katika mwezi huu wa Ramadhani, kila siku muda na saa kama huu tunakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea kipindi cha mapishi. Mimi naitwa Muhammad Sultani Ndose, kama kawaida niko na mpishi wangu hapa anaitwa Siraj Saidi, ambaye yeye ndio mwenye mamlaka ya kutuambia leo nini ametuandalia na hilo pishi la leo nini ambacho kinatakiwa kipelekee pamoja na hilo pishi, yani namaanisha vile vikorongwezo vya kupika pishi hilo, lakini pia yeye ndiye atakayetuelekeza jinsi ya kulipika pishi hili. Nikuombe tu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho, ili mradi uweze kupata faida kede kede ambazo zitapatikana katika kipindi chetu cha leo. Brother Siraj, karibu sana, na moja kwa moja tumwambie mtazamaji leo tumemwandalia pishi gani?
Naam, asante sana. Naam, leo nimeandalia pishi jepesi.
Naam.
Hii unaweza ukasema kama bites. Nimeandalia kachori.
Bites kwa maana vitafunwa.
Kitafunwa. Hii leo nimeandalia kachori.
Kachori, nimezoea kachori tunakuwaga na mbatata zile, lakini hapa na hizi ndio mbatata zenyewe.
Naam. Ninazo mbatata. Naam.
Sawa sawa, maana ikajua labda kuna mambo mengine yamekuja,
Hapana, lazima kitumike kiazi.
lazima kiazi. Naam, yes, mbatata nimeshazitaja.
Naam.
Tumwambie mtazamaji ukitaka kutengeneza hivi vitafuno vya kachori, vitu gani ambavyo anatakiwa awe ameviandaa?
Kachori. Naam, kama kawaida kwanza nina viazi mbatata.
Naam.
Lakini viazi vyangu mimi nimevichemsha, nimeviosha vizuri, unaviosha na maganda yake vizuri kabisa, usimenye. Kwa hiyo ukishaosha vizuri unachemsha mpaka uhakikishe vimeiva. Vikishaiva unaviepua angali vikiwa bado vya moto, visipoe kabisa, viwe vya moto moto.
Naam.
Pili, hapa nina viungo ambacho kitunguu maji nacho, na hapa nina pilipili. Kama mpenzi wa pilipili utaweka na pilipili, na nina ndimu hapa.
Pilipili.
Pia nina karoti ambayo nimeisaga.
Naam.
Hapa nina pilipili mboga ambayo nimekata ndogo ndogo, pilipili hoho nimekatakata.
Pilipili mboga ama Waswahili wanasemaga pilipili hoho.
Bila kusahau hapa nina unga wa ngano ambao tutaenda kukorogea.
Naam.
Kuna kiungo muhimu kabisa hapa, chumvi usisahau.
Chumvi, yeah.
Na nina maji hapa. Hapa nina kiungo kinaitwa garam masala.
Gala masala.
Ni mchanganyiko wa spice hapa, ni garam masala.
Naam.
Nina pilipili manga kidogo. Alafu hapa nina uzile ama ile wanasema binzari nyembamba iliyosagwa, na hapa nina rangi.
Rangi
Ni rangi utachagua sasa, sana sana orange ndo mara nyingi inavutia.
inavutia.
Kwa hiyo hapa nina rangi.
Naam. Naam, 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 naam. Nadhani hapo ndo tumemaliza, na kuna maji si unaona, na mafuta pia tutatumia baadaye
Na kuna maji. Sasa hapa tutakuja na mafuta, lazima tutatumia kwenye kukaanga.
kwenye kukaanga.
Kwa hiyo tutafuata hatua inayokuja hapa ili tuweze kumix mchanganyiko wetu ili tukaunde shape ya kachori.
Shape wa kachori.
Naam.
Tunachanganya hapa hapa.
Tutachanganyia hapa hapa, afu baadaye tutaenda tu jikoni kwa ajili ya kwenda kuchoma.
Kwa hivi vyote vinakuwa sehemu moja.
Vyote tunavimix sehemu moja, kasoro huu unga na maji nao vitakaa kwenye hatua yake inayofuata.
Haya, mtazamaji, hapa sisi tupo kwa ajili ya kukuongezea ujuzi wa jinsi ya kupika mapishi kadha wa kadha, na leo kama nilivyokuambia tuko na tunapika kachori. Kwa hiyo sasa twende tukaangalie jinsi ya kuvuruga hivyo viungo vyote ili tupate hayo madonge ya kutengenezea kachori
Mimi nitatumia tu sufuria hapa na mwiko, lakini kama mwenzangu na uwezo wa kupata ule wanaita mchapo, mchapo ule ukiupata nao unakuwa ni vizuri. Kwa hiyo nitaweka humu viazi vyangu, nitachukua vitu vyangu hivi, nitachanganya kwa pamoja, pilipili manga nitaweka na hii hapa, uzile huu, kisha nitaweka na garam masala. Unakadiria tu kiasi, sio mwingi sana.
kulingana na viazi vyako ambavyo umeviweka.
Na wingi wa viazi. Kwa hiyo nikishaweka hapa, kisha nitakuja nitachukua mchanganyiko wangu huu hapa wa mboga mboga sasa, nao nitauweka huko. Baada ya kuweka, nitachukua chumvi kidogo nayo pia nayo nitaweka humo.
Naam.
Nitachukua ndimu zangu sasa nitakamulia. Sasa baada ya kumaliza hapo, nitaanza kuponda ponda.
Bila yale majani kuyatoa. Yale majani hatujayatoa.
Majani sijatoa kwa sababu niliviosha vizuri kabisa.
Kwa hiyo nimeviosha majani sijamenya, haina shida.
Kwa hiyo haina shida ile.
Imradi viazi viwe visafi, viwe kwenye muonekano mzuri.
Labda na endapo mtu akavimenya.
Akiamua kumenya na haina ubaya. Akiamua kumenya haina ubaya, lakini sasa sisi tunapenda kutumia na maganda yake kidogo. Ukivisaga hivi viazi vinakuja kushikana haraka zaidi. Kwa hiyo sisi tuna
Kwa maana kwamba kama atavimenya havitoshikana kwa urahisi.
na yani aogope asichemshe mpaka vikalainika sana. Vikilainika sana inakuwa kachori inakimbia yani wakati wa kuchoma, kwa sababu inakuwa kama uji.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa iwe ngumu ngumu kidogo.
Iwe ngumu ngumu.
Ehe, lakini mradi uhakikishe kiazi kimeiva. Kwa hiyo nitakoroga kama hivi, nitasaga, yani hakikisha imepondeka.
Kwa maana hiyo uwe kama ugali hivi.
Ehe. Sasa baada ya kusaga hivi, ukishaona viazi vyako vishapondeka vizuri kabisa, hamna madonge madonge makubwa, utakuwa sasa hatua ya kwanza hapa imekamilika. Kwa hiyo ukishaponda kama hivi, unakuja sasa hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo tayari hapa hatua ya kuponda. Hatua inayofuata tunaenda kuzungusha madonge sasa, ya ambayo ni shape ya nini? Ya kachori.
Ya kachori, okay.
Ehe, utachukua utalizungusha hivi. Kwa hiyo inakuwa size kama hiyo. Nategemea na ukubwa wa kachori unaotakaje.
Unatakaje?
Wengine wanatengeneza vidogo dogo, lakini wengine wanatengeneza kubwa na isiyo kubwa sana kupitiliza, ili iweze kuiva vizuri kabisa na iwe na shape ya muonekano mzuri kabisa.
Kwa maana hiyo kama unataka kupika kachori pia zingatia usafi wa mikono yako eh?
Mikono lazima unawe mikono, au mwingine unaweza ukapaka mafuta ili isikugandie gandie hii.
Eh. Eh.
Ukipaka mafuta inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ukishapanga hapa na kwa unaendelea mpaka nini viazi vyako vyote viishe.
Okay. Imeshaisha. Baada ya kutengeneza haya madonge inakuwaje tena baadaye?
Baada ya kutengeneza hapa, tunaenda kwenye hatua nyingine inayofuata pia.
Hatua inayofuata ambayo ni ipi hiyo?
Hapa tutakuja kukoroga uji.
Tukoroge uji. Kwa hiyo tusubiri hapo. Mtazamaji, tunaenda kukoroga uji ambayo sijui baadaye itakuwaje, lakini tumsubirie mtaalamu wetu baada ya kukoroga uji kitu gani kitakachofuata. Lakini baada ya kukamilisha mahitaji yetu hapa mezani, tutaelekea pia jikoni kuona jinsi ya kupika kachori hizi, alafu pia atatuambia kachori hizi zinaliwa na kitu gani. Uwanja ni wako sasa, Siraji, utuoneshe kwamba uji unakorogwa vipi na uji unatakiwa uwe mzito vipi ama unatakiwa uwe vipi.
Naam, sasa hatua inayofuata tunaenda kutengeneza uji.
Naam.
Utachukua maji yangu hapa, nitaweka huko kwenye kibakuli. Sio mengi sana, unaweka kadiria. Pili, nitachukua rangi, nitaweka rangi hapa kwenye haya maji, kisha utakoroga vizuri. Then utachukua unga. Wengine wanaweza wakatumia ule unga wa dengu ule, ukiupata nao hauna shida pia unaweza ukautumia. Au kama hauna ule basi hata huu wa ngano pia nao ni mzuri.
Ukiweka dengu sasa ndo zinabadilika zinakuwa bagia ama inakuwaje?
Hapana, unakorogea tu unga kwa nini, inakuwa kachori, inakuwa ni ngumu zaidi, unashika vizuri.
Na dengu ule ni rangi ya njano, kwamba inahitaji tena kuweka rangi ama inakuwaje?
Ehe. Unaweza uweke ama usiweke. Lakini aiza yenyewe kwa sababu inakala pia unaweza usiweke rangi. Kwa hiyo utahakikisha unakoroga uji wako vizuri kabisa mpaka uwe mzito. Sasa hapo uji wangu Tayari ushakuwa mzito kidogo. Ukiwa mwepesi basi utaongeza kidogo ngano mpaka uji usiwe mwepesi kabisa, yani atakuwa uwe mzito kidogo na usiwe mzito sana kama unavyouona hapa. Sasa mimi hatua inayofuata ni tayari tuende kwenye kuchoma sasa.
Haya. Na mtazamaji, tuelekee jikoni atuelekeze jinsi ya kuzichoma hizi kachori za viazi mviringo ama viazi mbatata, anaweza kusema hivyo.
Viazi mbatata.
Sasa muda wa jikoni, tuelekee jikoni tukaone huko jinsi ya kupika.
Naam, sasa tushafika jikoni kama kawaida. Hatua inayofuata tuje tuchome kachori zetu. Hapa nina kikaangio changu, ndani yake kuna mafuta ya kula na mafuta ya kupikia. Kwa hiyo nitakuja kuwasha jiko langu kama kawaida. Naam, baada ya kuwasha jiko utaacha kidogo mafuta yapate moto. Utaacha mafuta yapate moto ili tuendelee na kukaanga kachori zetu.
Na wingi wa mafuta yake anatakiwa vipi? Kwamba anatakiwa yawe mengi sana, kidogo ama vipi?
Mafuta yanatakiwa yawe mengi ili kachori ipate kuzama. Izame yenyewe, izame kabisa kwenye mafuta ili ziweze kuiva kwa nafasi nzuri. Usiweke mafuta yale madogo ambayo itaweza ikaonekana juu, itaiva kwa tabu sana.
Kwa hiyo nusu kwa nusu.
Kwa hiyo mafuta yakiwa mengi, kwa hiyo ukitumbukiza kachori yote izame chini ya mafuta.
Kwa hiyo hakuna ile kugeuza geuza hii.
Ala, kugeuza ni muhimu, lazima utakuwa unazipindua ili zipate kuiva vizuri na kala iwe moja zaidi.
Sawa sawa.
Naam. Kwa sasa nahisi mafuta yetu hapa yashapata moto. Kwa hiyo tutakuja kwenye hatua ya kuchoma kachori zetu.
Na lazima kwanza uyatesti.
Unayaangalia kwanza yashapata moto barabara ili tuendelee na hatua inayofuata. Kwa hiyo sasa hatua inayokuja utachukua madonge yetu ya bilinga utayatia hapa. Utaweka hapa. Baada ya kuweka hapa sasa utatoa na utaingiza kwenye mafuta. Utafanya hivyo mpaka unamaliza yote kwa pamoja. Na utakuwa unazigeuza geuza kidogo, utaziacha mpaka zipate kuiva.
Rudia tena hapo.
Utakuwa unazigeuza geuza kidogo mpaka uhakikishe zinaiva zote kwa vizuri zaidi na rangi iwe moja. Na utahakikisha mpaka zinaiva vizuri.
Na rangi iliyokuwa moja kwamba ziwe za brown ama ziwe vipi ama vipi?
Yaani yenyewe inatakiwa iive, itakuja kwenye rangi yake ya muonekano kabisa uliokuwa mzuri, isije ikaungua.
Isiungue.
Isiungue. Kama hapa kachori yetu sasa iko tayari.
Kwa kuna muonekano fulani hivi wa kuvutia unaanza kuja.
Sasa hapa kachori zetu ziko tayari, utaendelea kuchoma mpaka zote umalize. Naam, sasa hapa kachori zetu ziko tayari. Kwa hiyo nitazima jiko langu. Kwa hiyo futari yetu ya kachori leo iko barabara, imeshakamilika kabisa.
Imekamilika. Naam.
Naam.
Hata kirangi pia zinaonekana zinavutia, kwa sababu ile kanuni yetu kwamba chakula kiwe kitamu, kizuri na kivutie.
Naam, kabisa kabisa. Na kina muonekano. Naam.
Kinavutia kweli bila shaka. Naam, mtazamaji wa Africa TV, tayari pishi letu la kachori limeshakamilika. Kinachofuata sasa nataka nimuulize na tupate faida kutoka kwa mpishi hapa kwamba chakula hiki kinasindikizwa na kitu gani, kinywaji gani, ili mradi, kwa sababu najua umesema ni vitafunwa, bila shaka kutakuwa Na kinywaji kinasindikiza. Tuambie basi tunasindikiza kinywaji gani?
Hizi kachori ukipata chai sawa, ukipata juisi nzuri sawa, kama unaamua kula tu yenyewe kama yenyewe. Watoto wanapenda sana hizi. Watoto ukiwapikia hizi wanapenda sana kachori, yani anakumbuka yuko darasani shuleni kule.
Penda sana. Shule shule ile.
Na kabisa kabisa.
Na juisi umesema ulitufundisha ama ulituelekeza kupika juisi ama na kutengeneza juisi ya salad, ile juisi ya mboga mboga.
Ndio.
Vipi inaingia hapo?
Nini ile juisi au supu ya mboga mboga?
Supu ya mboga mboga bila shaka na.
Naam, supu ya mboga mboga ukiwa nayo pembeni sio mbaya. Unaweza ukanywa supu na ukakula na kachori. Hii ni kama bites.
Ile kama bites na
Yani kitafunwa tu unakula na unashushia na kinywaji chochote, inaenda sawa kabisa.
kweli. Kweli. Na mtazamaji, hayo ndio mambo kutoka kwa mpishi wetu Siraj Saidi. Ametuambia kacholi za leo hizi hapo unaweza kusindikiza na kinywaji chochote, chai, juisi, soda, maji, vyovyote vile ambavyo utaamua kutumia na vitafunwa hivi. Bila shaka baada ya kumaliza hapa, na wewe pia utakuwa ni nafasi yako kwenda jikoni kupika kitu kama hiki, na matokeo yake yatakuwa kama haya, kama utakuwa umefuata hatua zote zile ambazo ametuelekeza kupitia pale mwanzo tu wa kipindi hiki. Lakini kabla tujamaliza, kama ulipitwa, basi nataka utuambie mahitaji kamili ya kupika baiti hizi ni nini na nini, ni kitu gani cha kwanza mpaka cha mwisho, mpaka na kuja jikoni huku kuja kuzipika na baadaye ziwe kama hivi ambavyo zinaonekana hapa.
Naam, hizi mahitaji yake, kwanza lazima uwe na viazi mviringo. Uwe na viazi mviringo ambavyo utavichemsha.
Viazi,
Pili, uwe na mboga mboga, tumetumia hoho, kitunguu, tumeweka na pilipili kidogo kama utahitaji, bila kusahau tumeweka na ninio lemon ile, tumekamulia ndimu, bila kusahau kiungo muhimu chumvi.
mboga mboga, Chumvi.
Pili, utatakiwa uwe na rangi ya kubadilishia muonekano wake, na uwe na unga wa ngano na maji, unakoroga kwa pamoja, unatengenezea ile kama sosi yake ambayo utatumbukiza hizi, na mwishoni ndio utakuja ukachoma.
Kwa kumbukumbu zangu niliambia kwamba hata ukikosa ngano unaweza ukatumia dengu.
Unaweza ukatumia unga wa dengu na ukaukoroga kama utakavyokoroga hii ngano, pia nao unatumia vizuri.
Shukrani sana na tunashukuru, bila shaka mtazamaji amepata faida kubwa sana, na kama ninavyoendelea kusisitiza kwamba darasa hili si la kuliangalia tu, bali unatakiwa baada ya kumaliza naye pia ukalifanyie kama tulivyofanya, imradi upate kupata matokeo kama tuliyopata sisi. Nikukumbushe pia vipindi hivi utavipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kwa jina la Africa TV2. Kama ulipitwa na vipindi vilivyopita, na kipindi hiki pia baadaye unaweza ukakipata huko. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kipindi hiki cha Ramadhani vingi tunaviweka huko na mengi sana tunayafundisha kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa nukta hiyo hatuna la ziada. Ni kushukuru wewe mtazamaji kuweza kutazama kipindi hiki tangu tulipoanza. Nimshukuru pia mpishi wangu kwa kuweza kutupikia na kutuelekeza, lakini pia nishukuru timu yangu ya production, na pia hatuna la ziada katika hilo. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, uwe na siku njema, endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa hapa Africa TV. Kwa heri.